Hizi nguo itoshe kusema sasa wadada zimechoka. Kama hujapigia hii nguo picha, usipige tena, zimevaliwa. Kwa nini mnavaga? Yaani hivi tunakuta kuna mtu alikuwaga na ndoto ya kuwa daktari, baada ya kwenda dukani akakuta nguo ina gloves, akaamua tu amalizie kipaji chake alichokuwa nacho shuleni. Sio mbaya, na wengi huwa zinawapendezeaga wenye shepu. Unacheka nini? Mimi bila kuconcentrate, kakaangu, concentrate ndo ulione, au labda nitege. Yaani kuna sehemu nikisimama ndo utaliona shape langu. Ila malaika ni nyuma tu akiinua hivi, afu akiwekea slow motion, unajua anatembeaga hivyo. Thank you. Unajua wanaume wengi wanachukuliaga sisi wanawake ni kama maparachichi. Ni kweli huwezi enda sokoni ukanunua parachichi bila kulibinya. Lazima ubinye. Sema kuna wanaume wana hasira, wanabinya. Yanabinya maumbo hayo. Wanaume ni mbwa. Wanabinya. Sema angalia, huwezi enda sokoni ukamwambia muuza maparachichi niwekee 10 bila kuyabinya. Lazima ubinye. Ila kuna mwingine unakuta anabinya, anaacha, anabinya, anaacha, anabinya, anaacha. Mwisho wa siku anachukua ambao kabisa hajabinya. Unajiuliza alibinyia nini yale mengine? Na kuna maparachichi hapo sokoni. Yapo yamewekwa juu. Kuonwa yanaonwa, kubinywa yanabinywa. Kipengele ni kuchukuliwa. Hayachukuliwaji. Haya ni ya kubinywa tu. Wewe mwambie, kuna wanaume mwingine anaenda sokoni anaona kabisa hili parachichi ninakula kesho. Kabla hajafika getini kaishaanza kulibinya. Nini? Na kuna mwanaume kabisa anaenda sokoni anaona kabisa hili parachichi nitakulia wali. Ila analibinya mpaka linakuwa la juisi. Wanaume. Betulmali, sijui Betulmali. Nyie, unajua watu wengi wanajuaga maparachichi makubwa ndio yenye ladha. Ndio wanaamini limeiva. Mwisho kula vile viparachichi vidogo vyeusi. Ni vitamu kidogo hivi. Kinakuwa na kambegu kadogo. Vitamu sana vile viparachichi. Kwa hiyo acheni kubinya maparachichi ya watu hivyo. Na hakuna parachichi tamu kama ile ivia mti kwenye mti. Lile la kuivia mtini. Hakuna, yani tofauti na lile ambalo lazima ulibinyishe, yani ulibinye, ulidondoshe dondoshe chini, wewe ulivundike ndio liive ule. Achana na hiyo. Kuna parachichi unakuta kwa juu hivi ni jembamba, kwa chini ndio lina kanyamanyama hivi. Hilo achana nalo. Kuna yale maparachichi ambayo ni ya kutoka Mbeya. Ukiliona ni kama bichi ila limeiva. Mnalijua hilo? Huyu ni shoga yangu. Ngoja tuone atanipa shilingi ngapi. Tuhesabu. Haya. Ila washoga. Hivi ila shoga yangu. Umekuwa kama Cinderella. Ndio hivyo naomba kitu ambacho nataka niwaambie wanaume ni kwamba mahitaji ya wanawake ni makubwa kuliko changamoto mlizonazo. Niamini mimi. Na mahitaji yetu yanahitaji hela. Sababu ili ule vizuri unahitaji hela. Ili ukae vizuri sehemu nzuri inahitaji hela. Kwa hiyo siwezi nikawa na wewe unanizingatia nikakuacha eti kisa tu unakoroma. Nitakudanganya, ni uongo. Kukoroma hakuui. Ila njaa inaua.
Shinda naenda kwenye majenereta, nakaa huko, nikirudi na relate, niko kwenye majenereta asubuhi na nilipia kodi, maisha yanaendelea. Unaweza ukamkuta mdada mzuri ameumbika shape kali, yani mdada mzuri, ila ana kabwana kake tu kapo hakaeleweki, nywele zimeanzia kisogoni, kefupi, keusi. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza huyu mdada akafata nini? Bora angekuwa ameifuata hiyo nini? Yaani bora angekuwa ameifuata hiyo nini? Huyu unayemuona hivyo ndo anamkalisha mayachi, ndo anamlipia kodi, anakaa apartment. Si unaelewa? Ushakwenda Mlimani City Jumapili? Wewe unasema huyu dada hakuona, muache, muache, mwenzio ndo kapenda hapo. Yaani issue sio hiyo, unakuta mwanaume analala kitanda kizima. Bora nisilale, ila najua kesho nikiamka mama anahitaji kula, mimi mwenyewe nahitaji kula, kodi nadaiwa, lazima nibadilishe wigi, niache kusuka mastichi ambayo hayaeleweki kichwani. Yaani bro, as long as unanizingatia wewe, hata kama unatembea kama unarudi, mimi sijali. My dear, thank you, that's my time. Naila Manga. Nimemaliza.